Labda Sebastian Maganga, katika taarifa za awali ambazo mmezipokea imezungumza kwamba chanzo cha umauti wake ni kitu gani?
Hapana, hizo kama nilivyosema hazijatoka, lakini niseme tu toka siku ya Jumatatu ambapo tulikwenda Bukoba kwa ajili ya kumweka kwenye nyumba yake ya milele aliyekuwa mkurugenzi wetu Bwana Nduruge Mutahaba. Baada ya shughuli hiyo kukamilika, au niseme sekunde au dakika kadhaa kabla shughuli hiyo kukamilika, Kibonde alikuwa analalamika kwamba anajisikia hana nguvu na anahisi maumivu ya tumbo. Baada ya pale akapelekwa hospitali ya rufaa Bukoba, na baada ya hapo ndipo alipohamishiwa Mwanza kesho yake asubuhi, ambayo ilikuwa siku ya Jumanne, na kama nilivyotamka aliendelea na matibabu mpaka mauti alipomfika. Lakini kama nilivyosema, taarifa kuhusu chanzo, kiini na kilichopelekea, kilichosababisha hizo inabidi tuvumilie kidogo, pindi tutakapopata taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka za kitabibu, basi tutaweza kuwasilisha kwa umma.
Sebastian Maganga, ni kushukuru sana kwa taarifa hizi za awali, lakini pia niendelee kuwapa pole kwa msiba huu ambao umewakumba.
Amen. Tunashukuru sana na asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Asante. Naam, ni taarifa hiyo ni kutoka kuzungumza kwa nazungumza na Sebastian Maganga ambaye ni mkuu wa maudhui kutoka Clouds Media Group. Amethibitisha kwamba mtangazaji wa Clouds Media Ephraim Kibonde amefariki dunia usiku wa kuamkia leo akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza.